Mtoro TV.
Inakuja hadithi ya nyingine, wa an Abi Barza birain thumma zai thumma zai birain thumma zai. Watu wa lugha wanasema huyu sahaba anaitwa Abu Barza, sio Baraza. Barza, Barza, Abu Barza, jina lake ni Nadla. Sahaba anaitwa Nadla bin Ubaid al-Aslami, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jamani, sikilizeni, ni mimi Sheikh na we muadhini wetu, sawa, na zile kamati kamati zote zile, kama ni kamati za kidini, sijui ni kamati sijui za nani, sijui kamati za wagonjwa, sijui kamati za watu watembea, sijui na nini, sijui kamati za dunia, sijui ni kamati gani. Sikiliza siku ya Kiyama, sikiliza hiyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama abdi, hautaondoka mguu wa mtu, unyayo wa mtu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, hatta, mpaka yusala, aulizwe, mpaka aulizwe. Sikiliza katika hiyo maswali, mimi na wewe tumo hatumo? Hatta yusala, mpaka aulizwe. Swali la kwanza, an umrihi, ataulizwa umri wake. Fima afnahu, ameumalizia katika nini? Katika gym, katika oyaoya, katika mpira, katika sikinde, katika singeli, katika taarabu, alamba alamba, ham ham. Amemalizia katika kigoma cha Uruguay, katika kiduku, katika hip hop, sio katika bongo flavor, na kupenda na kupenda, sio ni mteremshe mteremshe, mpe huyo mpe huyo kwa nyuma, mchomekee mchomekee. Ataulizwa fima afna, umri wake ameutumia namna gani? Swali la kwanza, huondoki pale mahakamani, mahakama ya Allah. Hakuna baraza la wazee katika mahakama ya Allah, msikia? Hakuna wakili hapo, hakuna washauri, hakuna kukata rufaa, mpaka uulizwe umri wake. Swali la kwanza. Swali la pili, wa an amalihi, amali yake, matendo yake, fima faala, aliyatumia vipi? Swali la pili hilo. Hili swali nitaulizwa mimi Sheikh na wewe maamuma lillahi taala, na chawa wote na wanakamati wote na dunia nzima na marais wote wa Ulaya wataulizwa. Hamiamini haya, wallahi tusubiri kiyama. Swali la tatu, wa an malihi, mali ndugu zangu ina A na B, mali ina A na B. Swali la tatu, wa an malihi, ataulizwa kuhusu mali yake, biashara zake, makampuni yake, maduka yake, mafremi yake, kamera zake kama hizi za jamaa yangu. Ataulizwa kuhusu kamera zake, ataulizwa gari zake. Min aina tasabahu, mali yake ile ameichuma wapi, kwa njia gani, za halali za haramu. B, wa fi ma anfaqahu, mali yake ile ameitoa katika njia gani. Wa an malihi, ataulizwa mali yake, min aina iktasabahu, ameichuma kwa njia gani. Wa fi ma anfaqahu, ameitoa katika njia gani. Je, mali yako umeitoa katika khairati? Umetoa sadakati? Umesaidia watu wenye shida uliopata taarifa yao? Umejenga misikiti? Umeangalia usafi wa misikiti? Umejenga madarasa za Qur'ani? Umeangalia walimu wa Qur'ani? Umeangalia waadhini, maimamu, wafanyakazi wa usafi misikitini? Umeangalia mazulia? Umeangalia umaridadi wa msikiti? Haya yote yataulizwa. Maana kuna misikiti mingine hivi sasa Dar es Salaam, yani kuna watu yani taratibu wanakuja taratibu taratibu, yani kuna baadhi ya misikiti inaanza kuwekwa AC. Si kama pale kwenu pale. Unaswali kiyoyozi kinapiga tu. Wewe swali kiyoyozi kinakupiga, mwenyewe anaweka hela yake. Yani anamwambia Mungu nataka niende peponi. Wewe unadhani midude kama ile inachukua umeme kiasi gani?
Hela nyingi sana. Ukisema uchangishe msikitini haiwezekani, msikiti watahama. Sawa, watahama na joto hili la Dar es Salaam. Lakini mtu anaweka umeme zaidi ya 500,000 ukupulize wewe tu uswali kwa raha. Na ingekuwa kama ufungu pale, watu wangekuwa washageuza vyumba pale, wangekuwa wanalala tu. Lakini bahati nzuri tu baada ya baadia tu chwa inazimwa. Ni sahihi. Sasa mtu anatoa mali yake kwa ajili ya khairat. Sawa. Chukua mfano, wameweka bomba pale msikiti wa Mwenye Mkuu pale, watu wanachota maji. Hapa kuna maji ya baridi ya kunywa, maji safi salama. Yani ni mtu ametoa hela yake, we kunywa tu. Kuna wengine wameweka mabomba njiani, kama unakwenda Muhimbili leo kesho, kama unakwenda Muhimbili baada ya Jangwani, shule ya Jangwani, alafu kuna shule inayofuatia hapa kabla ya kufika kwenye makazi ya wanafunzi wa chuo pale kuliani, kuna mtu ameweka tenki sehemu ya maji ya kunywa katika hizi nyumba za wanazokaa watu, yani pale maji baridi. Ukija hapa Biafra hapa kuna mtu ameweka, nadhani zipo tatu kama hizi, zipo tatu au nne. Sasa kuna mtu anakwenda na chupa ile kubwa ile anajaza lote, wala umeme wake, usafi wake, ulinzi anasimamia yeye, anachotaka tu anataka radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume anasema wa fima anfaqahu, yani mali yake ile aliitumia katika njia gani? Swali la nne, wa an jismihi, ataulizwa kuhusu mwili wake, body. Body. Na nisikia vizuri? Najua wata comment sana mister. Wata comment sana. Ataulizwa body. Fima ablahu, aliitumia namna gani? Je, ulipiga sindano za kuongeza body? Eh? Ulisuka nywele huku kama dem? Maana kuna watoto wa kiume siku hizi wanasuka nywele kwa kama dem. Eti mmeona mjaona? Eh? Si umeona? Ule si udemu ule. Nyewe mnasemaje? Ule udemu ule. Mtoto wa kiume unasuka nywele. Yaani wewe na mamako mdogo hakuna tofauti, au na dadako. Yaani anasuka nywele mtoto wa kiume. Sawa? Na anakuwa na amevaa hereni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kavaa hereni. Alafu mtoto wa kiume katoga pua. Hili papai linaliwa hili. Mwanangu linaliwa, linabanduliwa hili. Mtoto wa kiume unatoga pua. Ustaa wote unatoga pua. Wewe dodoki tu unamenywa. Lazima umenywe tu. Si mnalifahamu dodoki? Sasa hii ni hatari. Sasa ataulizwa, Mtume ndio amesema hivyo, sio mimi Rusaganya. Mimi ninawakilisha maneno ya Mtume. Ukinimaindi, ukinilaumu mimi, sawa, utatukana, utacomment, utafanya nini? Wala sawa. Lakini ukweli ni kwamba mtu ataulizwa mwili wake ameutumia namna gani. Ndugu zangu, angalia hivi sasa yanatoka, si yametoka matangazo kwamba ipo kuna baadhi ya hosteli hapa za kuongeza makalio. Si imetoka hivi mpaka unatangaza kwamba watu waongeze makalio, na wewe ni daktari. In case kama ni kweli unatangaza kuongeza makalio. What is the next? What do you want? Unataka nini wewe? Astaghfirullah alazim. Unaongeza watu makalio, halafu iwe nini? Ni tabia chafu. Kwa staili hii lazima Mungu atuadhibu. Unaongeza makalio. Mungu ameshampa makalio kama vile nini, papai tu kidogo tu kama tikiti, lakini wewe unamuongeza anakuwa kama nguzo hii. Minyama inaoza hiyo, inaoza. Astaghfirullah alazim. Sasa si Mtume amesema ataulizwa kuhusu mwili wake ameutumia vipi? Tumia mwili wako katika ibada vile Allah alivyokuumba, tosheka, kuwa msafi, kuwa maridadi, kuwa na stara anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Siku hizi watu wanakwenda kwenye gym. Na gym siku hizi watu wanapokwenda kwenye gym siku hizi, yani wanapiga gym, na siku hizi kunapigwa bongo flavor. Kweli si kweli? Unasikia chan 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 chan. Oyo, oh. Na kuna nyimbo nyingine si nzuri. Siku moja wamepita nyumbani kwangu pale asubuhi saa 1, naangalia saa 1 kasorobo, gym hiyo. Watu wale wa kukimbia mtaani wale. Oh, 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 alafu wanalia.
Oh, mbona unalia? Mbona unalia? Ulisema nikibamia, mbona unalia? Ulisema, yani wanaimba bayani. Si na wasi, mimi sinakaa mjini, mimi sikai shamba bwana. Mimi nakaa mjini na mitume wote wameishi mjini, wamezaliwa mjini. Sawa? Mji hapa wanaimba. Kasema subhanallah. Ni kukosa aibu. Sawa? Ongeza mwili, fanya mazoezi sawa, lakini kuna maneno mengine hapana. Sasa wafima abla, mwili huu mtu ataulizwa siku ya Kiyama, ilikuwaje? Ilikuwaje wewe mwili ukautumia hivi? Watoto wa kike hivi sasa imekuwa ni fashion. Sawa, imekuwa ni fashion, mambo ya ajabu sana. Katika staili, ndugu zangu, tuombe dua, lakini tusikate tamaa, lakini tuendelee kuomba dua. Lakini watoto wa kiume wanasuka nywele. Sawa? Watoto wa kiume na wao hivi sasa wanabandika kucha. Watoto wa kiume, mtoto wa kiume anavaa pete kidole cha kati. Hivi wewe unavaa kidole cha kati, what do you mean? Ama kidole cha shahada? Ha? Mtoto wa kiume huyo, sawa? Nyongeza hapo amevaa na bangili. Wanaita culture. What do you mean if you say culture? Sawa? Ana bendera sio ya Jamaica, sio bendera ya wapi, bendera ya madude gani? Ni udayuth. Huu ni udayuth. Waambieni, na nina uhakika watacomment, watatukana. Yaani naomba mtukane mpaka dunia nzima ijae comment, lakini lazima tuwe na taifa la watu wenye adabu. Hivi sasa imeingia fashion, imeingia fashion wazazi wa Kiislamu, imeingia fashion ya kuvaa kaptula. Si mnaifahamu kaptula? Bukta. Misuruali inakuwa mifupi mifupi ya kufikia kwenye magoti. Hii fashion ndugu zangu, hivi kila wanachofanya Ulaya na sisi tufanye jamani? Kila wanachofanya Ulaya jamani. Ulaya wameshakuwa mapapai yale, yanaliwa yale. Wale wazungu, wale wanaliwa. Na ndio maana uzungu kuna baadhi ya wanaume Ulaya wanakodisha wanaume kwa ajili ya kuwapigia wake zao. Hiyo inafanyika Ulaya. Kwa sababu imekuwa mipapai. Wanaume wamekuwa mapapai. Sasa taratibu sana. Halafu hivi sasa tunashughulishwa na mambo mengine, habari ya mapapai tusiyazungumze. Hapana, ushoga tunasema no ndani ya Tanzania. Hapana, hapana, hapana. Na lazima tuseme, tukemee. Haiwezekani, lazima tukemee ushoga. Tena si ushoga tu, hawa wanaitwa machoko, wanachokonolewa. Mtoto wa kiume anakuwa anainama, sawa, anainama alafu anapigwa pipe huko nyuma. Mtoto wa kiume, ushenzi, ni tabia za kishenzi, ni tabia za kishenzi, haiwezekani. Mimi naomba dunia nzima iniangalie yote na waninyime visa kwenda Ulaya, lakini hawa ni mashoga Ulaya, na naomba mwatafsirie ni mashoga, kwa sababu mpaka baadhi ya viongozi Ulaya wanasema kwamba ni uhuru wa mtu afanye anachotaka. Okay, mheshimiwa, wewe mwenyewe uko tayari kubanduliwa na suti hiyo? Watu wakubandue? Inama basi wakubandue na suti. Mshenzi, fala mkubwa wewe. Haiwezekani, hapana. Na hizi shule nyingine zisizojulikana lazima tuangalie, malezi ni mabaya. Alafu imekuja style nyingine, watoto wa kiume wote hivi sasa wanatembea wanakula Big G. Mimi ni mwalimu. Hivi mmeiona ile style ya kula Big G? Jana nimekutana na jamaa moja, bonge la mtu mwanangu, bonge linakula Big G. Alafu linapuliza. Nikamwambia, toto la kiume limejaa Big hivi. Kwa nini Big G? Ni kwa nini Big G? Na kwa nini kupuliza? Mnajua maana yake? Wabongo, acheni kuwa kama kunguru, msiwe kama bendera ya wabongo. Ulizeni kwanza, kwa nini mnakwenda wapi? Big G na historia yake katika European country miaka 1800 na ngapi walikuwa wanakula Big G wale changudoa katika maeneo ya kuuza miili yao, ili atakapokuwa anazungumza na CP changu paka. Manake mwanaume malaya anaitwa CP changu paka, mwanamke anaitwa CD changu doa, ili naye harufu yake kinywani itoke ya nini, ya kurefresh, sawa. Lakini sasa mwanamume unakula Big G na mwanamke anakula Big G, alafu wote tuko mtu kavipi, yani mwana sema, alafu wanaua meno. Muulizeni Sir Alex Ferguson silifanya operation ya meno sababu ya Big G, dakika 90 atafuna Big G. Kweli si kweli?
Meno inaharibu meno, inaharibu meno. Sasa hii ni staili imeingia, ukiacha staili ya nini ya vibe ile shisha, wama adraka ma shisha. Shisha ni ulevi, shisha ni haramu, na si ulevi uliokuwepo Bongo huu. Huu umetoka katika nchi za Kiarabu, Lebanon, Jordan, haya ikamia na Uturuki, na ni moja katika kesi zinaongoza katika nchi za Kiarabu. Watoto wamekuwa shosho, toto limekuwa shosho ya am yashfi ya am ya am, toto limekuwa ya am ya am, yani mitoto imekuwa kama mishosho tu.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 6 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.